Mei 5 mwaka 2021. Good morning Africa, good morning Tanzania. Karibu sana tuangazie vichwa vya habari kutoka magazeti mbalimbali michezo ya hapa nyumbani Tanzania. Kubwa zaidi ni joto joto la dabi ya Kariakoo ambao weekend tutashuhudia mtanange mkubwa katika dimba la taifa pale jijini Dar es Salaam. Mwananchi anasema refa mwenye rekodi zake na Kariakoo Derby Jose Mourinho aula tena apewa kibarua AS Roma inayoshiriki ligi kuu ya Italia Serie A. Tuke ajilaumu Chelsea ikitolewa. Hiyo habari imeandikwa ndani zaidi katika gazeti la Mwananchi, lakini pia Wanasport wakisema kwa beki hii sijui Tuisila Mukoko wapiga mkwara mzito Yanga, lakini kambi matizi ya Simba mzuka kama wote. Mwanaspoti kimataifa akisema Zengwe Roy Keane ataka Cavani asipewe mkataba mpya pale Manchester United. Jose Mourinho kocha mpya pale AS Roma ya Italia. Lakini pia Majira akisema Mwandembwa akabidhiwa Simba, Yanga CAF yatajwa sababu ya kutumia waamuzi wanne. Bashungwa hatufumbii macho vitendo vya rushwa michezoni. Habari kuandikwa ndani zaidi. Lakini pia Habari Leo akisema homa ya panda Simba na Yanga katika Kariakoo Derby siku ya weekend hii. Uongozi Coastal Union wagosi wakaya wamkingia kifua Juma Mgunda, lakini serikali kukomesha rushwa pale michezoni. Gazeti la Nipashe akisema Simba Yanga kwani wenyewe wanasemaje? Msikie Mwameja Machinga wafungia dabi. TFF yataja waamuzi na makocha wao, lakini pia waweka mikakati mizito kuelekea dabi ya Kariakoo. Uhuru wanasema Boko Kagere Mugalu wapewa mikoba pale Simba, kesi za rushwa za chunguzwa. Vanessa Mdee Ainali say my name ya mpenzi wake. Gazeti pia la Habari Leo kiandika ndani zaidi kwenye habari nyingine ni President Samia Suluhu Hassan kuwa kule nchini Kenya. Hii nayo imekuwa kubwa zaidi kwa upande wa pili. Endelea kuenjoy kukaa nasi kupata habari za michezo zote kutoka Tanzania hata nje ya mipaka Tanzania. Manchester City na PSG jana kulikuwa kwa moto kweli kweli pale Etihad.